Kama sura mulo kwa kutusaidia hapa mukatufukulia kisima, tunashukuru na Mwenyezi Mungu atabariki tangu hapa duniani mpaka mbele za Mungu. Mimi sina, hatuna fadhila za kuwalipa isipokuwa fadhila zatoka kwa Mwenyezi Mungu ndio atakuwalipa nyinyi wanangu, tangu mulofukua kisima mpaka nyinyi wa mulokuya hapa mpaka mkakunona na shida zangu hapa. Muletwa na Mungu, hamkuletwa na binadamu wanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko katika eneo la Lamu katika kijiji cha Mavuno. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na ndugu yetu Brother Ali kutoka California, na mradi huu tumeweza kuuleta katika eneo kama hili kupitia ndugu yetu Faisal Ganzel wakati aliponiletea kilio cha wenyeji wa eneo kama hili ya kuwa wanahitaji maji. Basi alhamdulillah, wenyeji wa kijiji hiki ambapo wengine wako katika yani mashinani ya kijiji hiki, maeneo ya karibu na hapa, ambao insha Allah kuanzia hivi sasa watakuwa wakifaidika na maji kama haya. Basi tupenda tumwambie ndugu yetu Brother Ali, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri hapa duniani na kesho akhira. Kwa kweli kusema ukweli ni kama tunavyosema mara kwa mara ya kwamba ndugu zangu watazamaji wa bil akhasi wafadhili wetu, ni kuwa hiki kitu munachokifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu maeneo haya ndio maeneo ambayo kila kitu ambacho ni chenye kuwafaidisha jamii kiko mbali na wao. Yaani njia za kuwafikishia kheri ni ngumu, kwa sababu kwa maeneo ya mbali, maeneo ya ndani ndani, ni kama mama yetu ile ukimwangalia pale, yani amekaa na masikitiko hivi unavyomuona ni kuwa yeye ni mgonjwa, hata kuja kusimama na sisi pale ameshindwa kwa sababu ya magonjwa hayo hayo mazito ambayo kwamba tunawatangazia mandugu zetu katika jiji la Mombasa na katika maeneo mengine. Lakini huyu hata huyu mwenye kumtangazia pia ni bahati, labda mimi nimefika hapa na nimeweza ni kujua yani ile shida yake ni kwa yeye ni mgonjwa wa maradhi ya moyo, kichwa cha muuma, misuli, mifupa ya muuma. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kusikitisha kusema ukweli, iwapo tutakuwa sisi hatuwezi yani kuwasaidia watu kama hawa, wazee kama hawa ambao wako katika vijiji kama hivi. Labda una cha kusema chochote kuambia watazamaji wetu wapendwa, kuambia watu wanaotuangalia katika TV?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Mimi nataka kama sura mulo kwa kutusaidia hapa mukatufukulia kisima, tunashukuru na Mwenyezi Mungu atabariki tangu hapa duniani mpaka mbele za Mungu. Mimi sina, hatuna fadhila za kuwalipa isipokuwa fadhila zatoka kwa Mwenyezi Mungu ndio atakuwalipa nyinyi wanangu, tangu mulofukua kisima mpaka nyinyi wa mulokuya hapa mpaka mkakunona na shida zangu hapa. Muletwa na Mungu, hamkuletwa na binadamu wanangu. Kwa hapo nyinyi ndo kwa kuniwa shida zangu, hali yangu ndo na hini, sina mama sina baba, wanangu nao ni baba yao mikufa, hawana mbele hawana nyuma. Sasa shida hizi mtaziangalia nyinyi na Mungu wanangu, kama sura Mwenyezi Mungu aliwaeta. Mimi ni dhaifu tangu mimi mpaka wanangu, sina mbele sina nyuma hapa niliopo. Amin.
Mimi nasema tutafurahi iwapo atajitokeza mtu mmoja aje katika maeneo kama haya na amchukue mama yetu huyu na aweze kumpeleka hospitali afanyiwe uchunguzi, aangaliwe haswa kitu ambacho kwamba kinachomuudhi na kumletea shida ni kitu gani katika mwili wake au ndani ya mwili wake, na iwapo itapatikana hiyo shida basi iwe ni sababu ya kupelekwa hospitali na kufanyiwa matibabu. Mimi nasema itakuwa mtu kama huyu ameweza kujikusanyia thawabu chungu mzima na jaza yake ataipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni shirika labda wale watakao kuona yani kadhia kama hii na wakawa hawawezi, yani hawana uwezo wa kumsaidia mama yetu, lakini mnao uwezo wa kuwasiliana na yale mashirika ambayo kwamba yanaweza kuja kuwasaidia watu kama hawa na kuwatukua kuwapeleka katika mahospitali. Najua yako mashirika ya kuwatukua wazee kuwapeleka nyumba za wazee, lakini la, hatulitaki hilo kwa mama yetu. Mama yetu yuko na watoto wake na wajukuu wake, na asikia raha akiishi na wajukuu zake na mama na watoto wake.
Kitu ambacho kwamba anachokihitaji ni matibabu. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. We are so much grateful once again to congregate here in Mavuno in commemoration for the launching of this borehole. We are so grateful to our brother in California, that is Brother Ali, for having that unrelenting heart towards assisting these vulnerable people by overseeing the provision of, in supporting the drilling of this borehole. May Allah bless you in abundance, because this project is going to see them a long way all through their lives, because the whole community is looking upon this borehole for the provision of water. Wherever you are, may Allah bless you in abundance, and for you to continue helping these vulnerable communities. And I call upon all others who are in a position towards lending a hand towards helping these people to continue doing so in the name of Allah. Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.